Nakutuma popote alipo Samiri, naomba kaniletee habari zote. Wewe ni nani? Mimi ni wewe. Wewe ni mimi? Hapana, mimi ni mimi na huwezi kuwa mimi. Hauoni nafanana na wewe? Naomba niruhusu niingie. Uingie kwangu kivipi? Kwa sababu mimi ni wewe. Wewe sio mimi. Kama hutaki niingie, basi niruhusu niondoke. Sawa, ingia. Babe, unamwona yule dada?
Mhm.
Unajua yule dada anahitaji msaada wetu.
Right. Unafikiri sisi tuna uwezo gani wa kumsaidia yule dada? Hatuna pesa, tunaishi chumba kimoja.
Babe, sio kila mtu unayemuona anahitaji msaada wa pesa au sehemu pa kulala. Yule mtu anahitaji msaada wetu.
Light, nimekwambia tuondoke. Light, nimekwambia tuondoke. Hatuna chochote cha kuweza kumsaidia huyu dada.
Kumbe ni kweli. Siamini hiki ninachokiona, kwamba nafsi inaweza kutoka na kuacha mwili na kwenda kuingia kufanya kazi kwa mtu mwingine. Kumbe hata hizi ndoto ninazoziota mimi inamaanisha kwamba nafsi yangu inatoka Na kuacha mwili. Hata mimi nilikuwa siamini kama wewe. Ila ukiaminishwa kuamini, weka imani, nafsi zinaishi.
Yule mwanamke tuliompa adhabu amepona.
Nimeona. Sasa na kuamuru na kutuma uende ukaniletea huyo mtu aliyeweza kumponya huyo dada. Shika hiyo. Hakikisha unamleta hapa.
Sawa mkuu.
Nikwambia nifuate ninapokupeleka.
Ulijua utatukimbia? Ulijua utatukimbia? Sasa imefika mwisho. Imefika hatima. Ingia kwenye chupa. Ingia kwenye chupa. Na kuamuru ingia kwenye chupa.
Naomba unifuate. Naomba unifuate.
Wewe ni nani?
Mimi ni Samiri.
Samiri. Hichi kinachotokea nimekiona kabla kijatokea. Nimekwambia naomba unionyeshe uhalisia wako.
Nikwambia mimi ni Samiri.
Jionyeshe uhalisia wako. Nilikukataza mara ya kwanza, lakini bado umerudia tena. Sasa leo nakuadhibu. Sawa. Nakusamehe kwa sababu nina roho ya kibinadamu. Ila nitakapokuona popote unajaribu kufanya lolote, ama zangu ama zako, utakuwa lali yangu. Potea.
Mkuu, yule mwanamke naona ana nguvu nyingi. Hata nilivyomwamuru kumuingiza kwenye chupa, chupa haikufanya kazi.
Nishajua huyu ni Jovina.
Jovina?
Ndio, Jovina amerudi. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuzuia nguvu ya chupa tofauti na Jovina. Sasa Jovina ana uwezo wa kuutumia ule mwili wa binti ndani ya siku 3. Sasa tunatakiwa tuwahi siku ya 4.
Tuweze kuizuia nguvu ya Jovina na kuamuru uende ukanitafutie jeshi kwa ajili ya kuweza kumwangamiza Jovina. Ondoka haraka.
Sawa mkuu.
Usiogope, mimi ni mwema kwako. Nimekuletea habari njema kwa wewe umechaguliwa kwenda kumlinda na kumfundisha jinsi ya kuweza kutumia nguvu zake binti ambaye ndani yake kuna nafsi ya Jovina. Ni wajibu wako kumlinda na kuhakikisha anakuwa salama,
Hapana, mimi ni mwanadamu wa kawaida, nitawezaje kumlinda?
na uwezo huo unao kwa sababu umechaguliwa, na mimi nitakuwa pamoja na wewe kila hatua kuhakikisha unaweza kumfundisha binti.
Hapana, mimi ni mwanadamu wa kawaida, sina huo uwezo.
Uwezo unao, acha nikuonyeshe.
Mkuu, nimeshakuletea jeshi hili hapa.
Jeshi halitoshi, lakini tutaanza nalo. Na kutuma uende ukaniletee nafsi ya Jovina. Na wewe nakutuma uende ukaniletee nafsi ya Jovina. Na wewe ni miongoni mwao, nenda kaniletee nafsi ya Jovina haraka iwezekanavyo.
Sawa mkuu.
Nilipoenda kupambana na yule binti mwenye nafsi ya Jovina, kuna mtu alitokea, nimepambana naye sana. Anaonekana ana nguvu sana. Mkuu, nimemshindwa mkuu. Naomba unisamehe.
Nishamjua. Huyo ni mlinzi wa Jovina, lakini hana uwezo wa kupambana na sisi. Nguvu tunazo, sababu tunazo za kuweza kushindana na wao. Hivyo basi, nakutuma rudi kaniletee hicho anachokipenda. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Unaona?
Kwa hiyo unapenda unavyofanya, si ndio? Yaani mimi hujawahi kunisifia unasema unaona wanaume, si ndio?
Acha wivu wewe.
Mimi ndo maana sipendagi uangalie movie. Baada ya kunisifia mimi unasifia watu kwenye TV.
Sasa mimi nakusifia na nini hapa jamani? Eh? Wale si wanapigana.
Mimi pia najua kupigana. Unisifie mimi eti unaniambia unaona anachokifanya. Mimi sipendi. Angalia.
Lakini wewe unakuwaje? Lakini mbona mimi niko busy na movie?
Hamna bwana. Sina kwani si matani tu mtu na mtu wake wakitaniana kwani vibaya jamani. Mimi sitaki uangalie picha hizi light ki. Angalia.
Naona umerudi. Sasa nipatie kile nilichokutuma. Mimi nitajua jinsi gani ya kufanya.
Samahani mkuu, naomba usiniadhibu. Kile kitu ulichonituma imeshindikana. Kwa maana kila nilipomwamuru aingie kwenye chupa ilishindikana. Mara ghafla alibadilika, ikaja sura ya mlinzi. Mkuu, ina maana yule mtu ana nguvu kutushinda sisi?
Hapana, hawezi kuwa na nguvu kutushinda sisi. Uwezo wako ni mdogo. Sasa nakupa nguvu ili uweze kuniletea kile ninachokihitaji. Pokea hizo nguvu. Sasa nguvu unazo za kuweza kumshinda huyo mtu. Nenda kaniletee nilichokihitaji.
Sawa mkuu.
Nimewaiteni hapa, natoa majukumu yako ya kwenda kumleta mlinzi anemlinda binti mwenye nafsi ya Jovina. Badala yake nampa huyu hapa mfanyakazi wangu mashuhuri.
Na wewe ndiye utakayebeba jukumu la kwenda kumleta mtu anemlinda binti mwenye nafsi ya Jovina.
Sawa mkuu.
Hakikisha unamleta hapa. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Uniletee hapa haraka iwezekanavyo. Ondoka mara moja.
Ndio mkuu.
Na wewe kaniletee nafsi, tuje tuunde jeshi kubwa.
Sawa mkuu.
Ili tuweze kukabiliana na hawa maadui zetu.
Sawa mkuu.
Ondoka mara moja.
Ni nani uliyeingia kwenye maya yangu? Na ni nani kakutuma? Hebu jitokeze.
Ni mimi hapa. Wewe ndo unajiona mwamba eh? Wewe ndo unapenda kuingilia mambo ya watu eh? Unaingilia yasiokuhusu. Sasa leo siku yako imefika. Leo nitakukomesha leo. Ingia kwenye chupa hii. Na kuamuru kwa nguvu nilizokuwa nazo, ingia kwenye chupa hii.
Mama, naomba nisamehe mama.
Nakwambia ingia kwenye chupa hii.
Mama, naomba nisamehe.
Ingia kwenye chupa hii. Ulikuwa unajitapa, kumbe huna lolote. Nguvu moja tu umeingia kwenye chupa. Kwisha kazi yako. Kwisha habari yako.
Hii vita mbichi sana. Mlizani mmeniweza? Hii vita bado sana. Nitahakikisha na wagombanisha. Mgombane wenyewe kwa wenyewe.
Umerudi mfanyakazi wangu mtiifu.
Ndio mkuu.
Naamini utakuwa umefanya kazi yangu vizuri.
Ndio mkuu.
Sasa nipatie hiyo chupa. Mimi nitajua nitampa adhabu gani na wapi pa kumweka. Mbona hakuna kitu?
Hapana mkuu. Ameingia kwenye chupa humo, kwa macho yangu nimemuona.
Unathubutu kunidanganya?
Hapana mkuu, sikudanganyi.
Kwa nini unidanganye?
Sikudanganyi mkuu. Kwa macho yangu nimemuona mwenyewe anaingia kwenye chupa.
Kwa nini unanidanganya mimi?
Hapana mkuu. Sikudanganyi.
Sasa kwa kosa la kunidanganya, adhabu yako ni wewe na kuingiza ndani ya hii chupa.
Hapana mkuu, nimemuona kwa macho yangu anaingia kwenye chupa.
Ingia kwenye chupa hii.
Nisamehe mkuu. Nisamehe.
Ingia kwenye chupa hii. Sasa utakaa humu mpaka atakapokuamuru utoke.
Nadhani mkuu yuko sahihi kwa hiki alichokifanya.
Hapana.
Kama ameweza kumwadhibu mfuasi wake mtiifu, sisi wakina nani asituadhibu?
Hapo ndo najiuliza. Na sisi kitu kwake.
Inabidi tujue siri ya kutoka kwenye chupa.
Tutaweza lakini Acha tupambane.
Tutaweza.
Mmeona nilichofanya mwenzenu?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Sasa yuko humu. Na hii ndio itakuwa adhabu ya kila mtu nitakayemtuma kazi na akashindwa kuifanya.
Ndio mkuu.
Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Sasa nawaambieni, yeyote mtakayemtuma kazi na akashindwa kuifanya, ni heri asirudi kuliko arudi na ameshindwa kuifanya kazi. Sasa nyinyi ndio jeshi langu ninaloliamini, msiniangushe.
Ndio mkuu.
Light. Mpaka sasa chakula bado? Ah, kila saa bado kidogo mke wangu.
Si uvumilie tu.
Okay, sawa. Viatu vyangu vya mazoezi umevifua?
Yeah, nimevianika nje.
Umevianika nje? Basi hata nivichukue hapo cha.
Basi sawa. Nyewe kina nani?
Unajifanya utujui Jovina? Mkuu ametutuma. Amekupa siku mbili. Uwe umeisalimisha.
Mimi sio Jovina. Na mnataka nini?
Light. Una shida gani?
Waone
Wakina nani Light? Mbona sioni watu pale? Light, una shida gani mama? Pale hakuna watu.
Tena usipojisalimisha
Light, unanichanganya ujue.
huyo atakuwa halali yetu.
Light, pale hakuna watu Light. Unanichanganya Light.
wanataka kukuua.
Kina nani Light pale mbona hakuna watu? Light, unanichanganya mama, tulia basi, relax kwanza. Relax mama. Light, pale hakuna watu mama, tulia, usiogope, niamini mimi pale hakuna watu. Sawa, tulia kwanza, shusha pumzi. Shusha pumzi mama, pale hakuna watu, tulia, shusha pumzi kwanza. Shusha pumzi, tulia. Sawa. Tulia, tuende ndani ukapumzike kwanza Light. Hakuna watu. Unajua unanichanganya siku hizi na vitu ambavyo vinaendelea Light. Shusha pumzi, tulia, twende ukapumzike, alafu tutaongea, sawa? Ah, twende.
Hivi unajua una nguvu kubwa sana.
Nguvu gani?
Una nguvu kubwa sana. Na hivyo leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kutumia nguvu.
Kivipi?
Mungu alimuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Kisha naye mwanadamu akapuliziwa pumzi ya uhai. Naye mwanadamu akawa nafsi hai. Je, unafahamu mwili wako unaongozwa na nafsi nyingine? Ndani yako kuna nafsi ya Jovina.
Dada amekaidi maagizo yetu.
Ndio mkuu.
Ni siku ya pili sasa hajatia mguu. Sasa mnyang'anya anachokipenda,
Sawa mkuu.
niletee mpenzi wake.
Sawa mkuu.
Unielewa?
Ndio mkuu.
Ondoka mara moja.
Mkuu, nimefanikiwa kumleta yule mtu.
Vizuri, vizuri, nipatie. Hii ni alama ya ushindi.
Sabula.
Sasa tunaingia vitani. Tunatakiwa kupambana ili kuweza kumtia nguvuni huyu binti Jovina. Tunamhitaji, iwe kwa nguvu, iwe kwa vita. Tunatakiwa kumtia nguvuni Jovina. Sasa kinahitajika kitu kimoja ambayo ni sadaka. Tunahitajika kutoa sadaka. Mmenielewa?
Sabula.
Mnaweza kuondoka.
Labo sana Satani. Mkuu, mimi ni level namba 1. Nimekuja level namba 2 kuomba nguvu. Mimi nguvu zangu zimeniishia. Nimekuja kwako kuomba nguvu. Naomba nguvu niweze kushindana na adui zangu. Labo sana, labo sana Satani.
Samili,
Naam.
hivi unajijua wewe uko wapi kwa sasa?
Hapana, sijui.
Wewe upo kwenye himaya yangu. Mimi Akada
Kwani mimi nimekukosea nini?
namhitaji mpenzi wako. Nimempa siku 2 za kujisalimisha, na akishindwa kujisalimisha, wewe utakuwa mwisho wako.
Labo sana Satani.
Labo sana sata, labo sana.
Mkuu, mimi ni level namba 1. Nimekuja level namba 2 kuomba nguvu. Mimi nguvu zangu zimeniishia.
Nimekuja kwako kuomba nguvu. Naomba nguvu niweze kushindana na adui zangu.
Nguvu umepata, nguvu umepata. Unapaswa utoe sadaka ya binti Bikra. Unapaswa utoe sadaka ya binti Bikra.
Labo sana, labo sana, sana.
Leo ni siku ya kutoa sadaka.
Sabula,
Sadaka hii itatujaza nguvu. Hiki ndicho ambacho wakubwa wetu walikihitaji ili kuweza kutujaza nguvu, na leo tunakitimiza.
Sabula,
Mkuu amekubali. Sasa huu ni wakati wetu. Nguvu tunazo za kuweza kupambana na binti Jovina. Jovina anahitajika hapa.
Sabula.
Hii yote ni sababu ya Jovina. Alichonifanyia Jovina, lazima nimtafute. Lazima Jovina aje hapa kwenye himaya yangu.
Sabula.
Samiri,
Na
hivi unajijua wewe uko wapi kwa sasa?
hapana, sijui.
Wewe upo kwenye himaya yangu. Mimi Akada
Kwani mimi nimekukosea nini?
namhitaji mpenzi wako. Nimempa siku 2 za kujisalimisha, na akishindwa kujisalimisha, wewe utakuwa mwisho wako. Na hiki ndicho chakula chako.
Leo nataka nikwambie mambo mawili. Cha kwanza, kujitambua wewe ni nani. Cha pili, kuruhusu nafsi yako iliyopo ndani yako itoke nje. Wewe ni mwanadamu uliyeumbwa kwa udongo, kisha ukapuliziwa pumzi ya uhai. Wewe ni nafsi hai. Ndani yako kuna nafsi ya Jovina. Ili kutoa nafsi ya Jovina, kwanza relax. Pili, vuta pumzi ndani ya sekunde 3. Jitengenezee ulimwengu mwingine. Useme na nafsi yako. Nafsi ya Jovina, toka nje.
Vipi? Ulifanikiwa kuipata ile chupa?
Hapana. Vipi wewe?
Sijafanikiwa. Sijui atakuwa ameficha wapi.
Chupa hii hapa. Nimeweza kuipata hii chupa.
Umewezaje kuipata hiyo chupa?
Niliivizia. Niliweza kufanikiwa kuipata. Hivyo basi, hii chupa ina siri kubwa sana. Hii chupa ina siri ya jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka. Hivyo basi, nani kati yetu tuweze kumkabidhi hii chupa aweze kuilinda? Na ukabidhi hii siri ya chupa, uitunze, uilinde, maana siri zote za mkuu zipo humu ndani ya chupa. Sawa?
Sawa.
Sabula. Nimewaiteni hapa jeshi langu ili nije niwaonyeshe namna ambavyo nini nimefanyia mwenzenu, na hiyo iwe ni onyo kwa yeyote ambaye atakajaribu kunidanganya mimi. Sasa nitawaonyesha ambavyo mwenzenu anavyoteseka huko alipo. Unielewa?
Sabula.
Huyu ndio mwenzenu na huko ndo aliko. Wewe, wakati wako wa kurudi duniani umekaribia. Nimekuleta hapa ili ukiri kwamba ni kweli ulinidanganya.
Nakiri kweli nilikukosea mkuu wangu, ila naomba unisamehe, sitarudia tena. Naomba unitoe huku, huku sio kuzuri, kuna giza, nateseka na njaa mkuu, nateseka na kiu.
Msamaha wako bado, wakati wako bado, utaendelea kukaa huko, na hawa ni wenzako wanakuona.
Naomba unisamehe mkuu, sitarudia tena.
Nyinyi, hiki ndicho kinachomtokea mwenzenu, na kwa yeyote atakayejaribu kunidanganya ataingia humu kwenye chupa. Hapa kwangu mimi huwa sipendi uongo. Unaweza kufanya chochote ukiwa hapa, lakini kimoja tu, uongo staki. Sasa wewe utaendelea kuwa huko mpaka nitakapokuamuru utoke.
adhabu yako itakapoisha. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Karibu. Naona umejileta mwenyewe kwenye himaya yangu.
Sina haja ya karibu yako. Nimekuja kufuata cha mtu aliye safi.
Mwili wako sio Jovina, lakini undani wako wewe ni Jovina.
Ulituma watu wako kuwa umenipa siku mbili ndio nimeshajisalimisha, lakini nilichukua muda. Sasa nimekuja kufuata cha mtu aliye safi.
Kujiamini kwako kunaonyesha kweli wewe ni Jovina, lakini mimi ni Akada. Hivi unakumbuka ulichonifanya? Unakumbuka ulichonifanyia zamani?
Nimekwambia nimekuja kufuata kilicho changu.
Huwezi kukipata. Vita yangu mimi na wewe ni juu ya wanadamu, lakini vita yangu ni juu yako. Leo ni siku yako imefika. Jovina, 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 nitakutafuta. Mimi ndio Akada, ni bebe baba. Sasa nitahakikisha na kutia nguvuni Jovina. Nitahakikisha na kutafuta Jovina. Mkuu wa wapi?
Mkuu, tulikuwa tunamtafuta huyo huyo Jovina.
Tulikuwa tunamtafuta wewe Jovina.
Sasa mnatakiwa mrudi mkamtafute tena haraka. Ondokeni!
Umetoka wapi? Huna nguvu za kupambana kwa sasa. Unafikiri unaweza kupambana peke yako?
Hapana, ni lazima nilipize kisasi.
Sio muda wa kisasi kwa sasa. Subiri muda ufike.
Sawa, nimekuelewa.
Inakupaswa jiunge mazoezini. Huu muda sio wa visasi. Subiri muda ufike. Tutapambana nao.
Mkuu, samahani mkuu, tunaomba utuongezee nguvu. Jeshi letu ni dogo. Mkuu, nilikuwa naomba uturudishie yule mfanyakazi wako mtiifu.
Umetoa wapi nguvu za kuweza kuniamuru mimi?
Samahani mkuu.
Nani kakuamuru uje unifesi na kuniamuru? Unajua ni kwa nini nimemweka kwenye chupa?
Hapana mkuu.
Kuishi kwenu nyinyi kupo juu yangu mimi. Sasa ukiendelea kuniamrisha nitakupoteza. Ondoka mara moja.
Sawa mkuu.
Tabiri! Mpenzi wako leo amekuja kujaribu maji kilingeni kwangu, lakini hatoweza. Nitahakikisha namkamata namtia nguvuni, na wewe utaendelea kuwa hapa, utaendelea kuteseka mpaka atakapoamuru utoke. Mpenzi wako nilipa siku mbili aweze kutia kambi. Mpenzi wako nilipa siku mbili aweze kufika, amekaidi amri yangu. Sasa utaendelea kuteseka kwa ajili yake.
Unajua nimetoka kuongea na mkuu. Mkuu amenipokea sana. Amekataa kabisa kumrudisha yule mfuasi wake mtiifu. Hivyo basi, we uko tayari kuendelea kutumikishwa na mkuu?
Hapana, mimi sipo tayari kutumikishwa na mkuu. Natamani leo kesho naweza kutoka. Je, unakumbuka ile chupa niliyokugea umeitunza vizuri?
Ndiyo, nakumbuka.
Ile chupa ndiyo na nguvu zote za mkuu. Hivyo basi tunapaswa kuiangalia zile nguvu na kuweza kujua jinsi gani ya kumwingia mkuu.
Sawa.
Hivi unajua ni ngumu sana kumwaminisha mtu kwamba nafsi inaweza kutoka na kwenda kufanya kazi kwa mtu mwingine. Hata mimi mwanzo ilinipa shida sana, kipindi ambacho napitia ndoto za ajabu na baadhi ya vitu vya ajabu. Ilibidi nichukue muda wa kuweza kusoma na kufuatilia hili jambo, ila namshukuru Mungu nimeujua ukweli. Kwenye jamii yetu hii, hata ukimwambia mtu yeyote hiyo hali hawezi kukuelewa kabisa.
Ni kweli mimi mwenyewe pindi hali ilivyonikuta kwa mara ya kwanza, nimewambia ndugu zangu, lakini hawakunielewa. Ila nashukuru wewe kwa kulitambua hili.
Kwa ulimwengu huu tunaoishi wa damu na nyama, watu wanakufa kila siku, lakini sio watu wanaokufa kihalali. Kuna watu nafsi zao bado zipo zinaishi na zinatumikishwa. Leo hii tunaona watu wanamiliki majumba makubwa, mabiashara makubwa, watu wana pesa nyingi sana, lakini nyuma yake kuna nafsi za watu zinatumikishwa na kuteswa. Kuna nafsi za watu zinazofanya wao maisha yao yanaenda na kufanikiwa. Lakini kwa sababu mimi na wewe tumeujua ukweli, inabidi tupambane nao.
Huna budi kuungana mimi na wewe kwa pamoja, maana jamii inatutegemea sisi, ili tujue jinsi gani tunaweza kaiangamiza hii hali.
Na hivyo niko na mwalimu wangu hapa, hamna kitakachoharibika.
Mimi sio mwalimu wangu, ila ndani yangu ndio mwalimu wako.
Sawa. Usiniogope, ni mimi. Najua huku ulipo unateseka sana, ila nipo nakupambania ili kukutoa huko. Kwa sasa hivi siwezi kabisa kukutoa, ila na uwezo wa kuingia na kuja kukutembelea.
Hapana, mateso mengi humu. Mbele sioni, naona giza tu, musili.
Naelewa, ila usijali.
Mpaka lini Light?
Kuwa mvumilivu kidogo tu, utakuwa huru.
Tegemezi langu ni wewe na Mungu peke yake basi. Nakutegemea wewe, nimechoka mateso humu ndani.
Nani kaniibia chupa yangu? Ah! Chupa yangu moja haipo. Nani kaniibia chupa yangu? Ah! Hapa kwenye himaya yangu kuna kitu kimoja kimepungua. Kati yenu ni nani alichukua chupa yangu? Wewe umechukua chupa yangu.
Hapana mkuu, sijachukua chupa.
Na wewe?
Hapana mkuu, sijachukua chupa.
Ina maana kati yenu hakuna aliyechukua chupa yangu?
Ndiyo mkuu.
Sasa kwa yeyote aliyechukua chupa yangu nitamuonyesha.
Kwa nini umechukua chupa? Akijua mkuu itakuwaje?
Sasa tunafanyaje?
Inabidi utoroke.
Kweli eh?
Yuko wapi mwenzako?
Sijui mkuu.
Ah, ndio. Amenikimbia. Sasa nitamuonyesha. Lazima apate adhabu. Unathubutu vipi kunibia chupa yangu?
Sawa mkuu.
Sasa nakupa adhabu. Kwa ulichokipanda ndicho unachokivuna. Leo nakuadhibu. Ewe mula, kula chakula. Mmeona nilichomfanya mwenzenu? Huyu nimempeleka kuzimu, na haya ndiyo mavuno yalichokipanda. Sasa kwa taarifa yenu, yeyote atakayejaribu kunisaliti atafuata njia aliyoifuata mwenzenu, kwa sababu vita hii mnatakiwa mnisaidie na sio kunisaliti.
Kwa sababu nafsi zenu zipo chini yangu. Sasa ipo nguvu, nitawapatia nguvu.
Leo nataka nikufundishe jinsi ya kutumia nguvu zako, maana wewe umechaguliwa kuwa nafsi hai. Hivyo basi wewe unaweza kujigeuza kiumbe cha aina yoyote.
Kweli? Je, naweza kuwa nyoka?
Ndiyo, unaweza kuwa nyoka, ila kuna vitu vitatu. Cha kwanza, vuta pumzi ndani ya sekunde 4. Cha pili, relax. Kisha nifatishe mimi kwa ishara. Unaweza kufanya ishara ya kwanza, unaweza kufanya ishara ya pili, then unakuja ishara ya tatu. Vuta pumzi, sema na nafsi yako kwamba nafsi ya Jovina toka nje. Ili kumaintain nafsi yako itoke nje, sema na nafsi yako kitu gani unachokitaka.
Mbona siwezi?
Sikiliza, jaribu tena.
Katika wafanyakazi wangu watiifu, wewe ni mtiifu, lakini kwa hii kazi wacha nimpe mfanyakazi wangu mwingine mtiifu kuliko hata wewe, lakini ndiye atakayefanya hii kazi.
Sawa mkuu.
Huyu ni mfanyakazi wangu ambaye hata wewe humjui, lakini leo ndiyo atakayekamilisha hili jukumu lililoko mbele yetu. Nimekurudisha tena kwenye huu ulimwengu kwa ajili ya kazi maalum ambayo naamini wewe huwezi kuishindwa. Sasa nakutuma wewe ukaniletee nafsi ambayo tunahitaji ya binti Jovina. Namhitaji Jovina kwenye himaya yangu ili niweze kushinda vita hii iliyoko mbele yangu. Sasa ondoka, nenda kaniletee nafsi. Vita hii anastahili kushinda. Sasa na wewe nenda kaendelee na majukumu yako kama kawaida.
Sawa mkuu.
Nguvu mnazo za kuweza kuingia popote pale bila kuzuiwa na mtu yeyote. Ni wajibu wenu sasa, ni wajibu wenu kuweza kumleta Jovina hapa kwenye himaya yangu. Mnaweza kupambana na Jovina na kumshinda Jovina.
Sabula.
Yeyote atakayefanikiwa kumleta Jovina, nilitoa ahadi, atamiliki kiti na atakuwa msaidizi wangu. Jukumu lenu ni moja, na mhitaji Jovina hapa kwenye himaya yangu. Mimi Akada Ibebe Ibaba.
Sabula.
Mwalimu, hii vita tunaichukulia kawaida sana, ila hii vita ni kubwa sana. Juzi walimtuma karagosi chao aje kwenye ardhi yetu. Nilichomfanya, nilimuulia hapa hapa kwenye ardhi yetu. Sasa kabla hawajarudi kwenye ardhi yetu kwa mara nyingine, inabidi sisi tuwafuate nyumbani kwao.
Niko pamoja na wewe. Hivyo basi lazima tulipize kisasi. Ila kabla tujalipiza kisasi, na jambo moja nataka nikwambie.
Jambo gani?
Wewe mwili dhaifu, mwenye nafsi yenye nguvu, nimekufuata wewe kwa nguvu nilizonazo mimi na kuamuru ingia kwenye chupa.
Wewe mwili giza, ni nani aliyekuruhusu kuingia kwenye ardhi ya mtu safi?
Mimi naweza kuingia sehemu yoyote, hakuna mtu akunizuia. Sasa basi, na kuamuru ingia kwenye chupa.
Nikupe taarifa tu, kila aliyejaribu kuingia kwenye ardhi ya mtu aliye safi hakuweza kutoka salama. Hivyo basi, leo nataka nikuonyeshe nguvu za Jovina.
Jovina! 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 Umeniulia vijana wangu. Sasa vita hii imekuwa kubwa, sitakuacha salama. Na sasa nakuja mwenyewe. Ulikuwa wapi? Nimekupa nguvu ili uweze kunisaidia kazi zangu, lakini wewe nguvu huzitumii.
Samahani mkuu.
Unataka nikuadhibu?
Hapana mkuu.
Unataka nini? Kazi yako ni moja, kunisaidia mimi kufanya kazi hii, kumrejesha Jovina. Ondoka mara moja, katimize kazi yako.
Sawa mkuu.
Nitakuangamiza Jovina.
Jovina, nimekuletea matunda. Matunda haya ninakuongezea nguvu kwa ajili ya kupambana na maadui zako. Hivyo basi, chukua.
Ambaye mmemfunga ndani, mnamchoma sindano mnapotaka, kwamba akitaka kuumwa kichwa mnachoma kwenye kichwa, akitaka umwe tumbo mnachoma kwenye tumbo. Mmekosea sana. Mimi ni mtu safi. Naomba nionyeshe uhalisia wako. Nimekwambia nionyeshe uhalisia wako. Nionyeshe uhalisia wako, nimekwambia.
Unadhani nami utanimaliza? Jovina, leo imefika mwisho wako. Lazima nikumalize.
Nani aliyekudanganya kwamba ukija kwenye ardhi ya mtu safi unatoka safi? Leo ndo mwisho wako.
Unajidanganya Jovina. Leo toki hapa. Lazima nikumalize.
Ah! Jovina, umeniulia binti yangu tena kwa mara nyingine. Sasa kisasi juu ya kisasi, na mimi namwangamiza mtu wako. Ah! Samiri, sasa na wewe ndio mwisho wako. Kama mmefanikiwa kuniangamizia vijana wangu bila huruma, na mimi ni wajibu wangu kukuangamiza. Kwa nini nikuonee huruma Samiri? Sasa ndio mwisho wako.
Nilijua utakuja.
Nimekuja mwenyewe Jovina. Umeniulia jeshi langu, lakini haibadilishi chochote. Sasa nimekuja mwenyewe kulipa kisasi. Lazima nikuangamize Jovina.
Karibu sana kwenye ardhi ya mtu aliye safi. Ila nikupe taarifa tu, hamna mtu yeyote aliyeingia kwenye ardhi ya mtu aliye safi akatoka salama. Hivyo basi, karibu nikupeleke kuzimu.
Mwili wako sio Jovina, lakini nafsi inanikumbuka. Unakumbuka ulichonifanya?
Lakini ulijitakia mwenyewe.
Hapana Jovina, ulipeleka umbea kwa mama, na hiyo ndio ikawa sababu ya kuuawa kwa mama yetu.
Akanda, mwache mwenzio.
Na leo nimekuja kwa ajili ya kulipa kisasi cha hii na kuangamiza Jovina.
Na mimi leo lazima nilipe kisasi cha mama yetu mzazi.
Huwezi Jovina, nitakuangamiza. Jovina, hukuwahi kuwa na nguvu za kunishinda mimi Jovina, na ndiyo maana mama alitia mkazo juu yangu akiamini kwamba mimi ni bora juu yako. Na leo nimekuja kuonyesha ubora ambao mama Alikuwa na ujua juu yangu. Lazima nikuangamize Jovina. Satani! Satani!
Kwa majina naitwa Said Beli, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, lakini kwa sasa ni naishi mtaa wa Magomeni hapa jijini Dar es Salaam. Kwenye hii movie ya The Girl Return of Jovina nimehusika kama mkuu wa wachawi ambaye ndio nilikuwa kama kaka yake na Jovina. Uhusika wangu nilikuwa ni mtu ambaye nahitaji kulipiza kisasi kulingana na matukio ambayo yalijitokeza nyuma. Alichonifanyia mdogo wangu Jovina, alichonifanyia, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kufanya kisasi. Sini ngumu kwa upande wangu, sini ni nyingi, lakini kuna sini moja ambayo ilinitia ugumu kidogo. Kuna sini moja ambayo tulikuwa tunatoa sadaka. Ile kuna baadhi ya maneno fulani hivi ambayo nilitakiwa niyaseme, lakini yani kiukweli ilinibidi kwanza nimuombe Mungu, Bwana Mungu naomba unisamehe kwa kitu ninachokwenda kukifanya. Kwa hiyo ikanilazimu kwanza nimuombe Mungu moyoni moyoni, afu wakati naongea yale maneno, yani nilikuwa sipo kwenye mudi kabisa, kwa sababu nilichokuwa nakisema kiko nje ya Mungu. Sini yangu pendwa ni sini ya kuna sini moja ambayo nilikuwa mimi na Jovina tunapigana mwishoni, ile ndo nimeipenda. Tamthilia hii hapa ni tamthilia ambayo inahusu sana issue ya nafsi, kwamba uwezekano wa nafsi kutoka yani nafsi kuishi kwenye mwili mwingine upo, ila kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawaamini. Kwa hiyo hii hapa movie inaelezea jinsi ambavyo nafsi ina uwezo wa kuishi ndani ya mwili wa mtu mwingine. Niliupenda tu kwa sababu ni Ni kitu ambacho ndio nitakiwa nikifanye. Kwa ni kitu ambacho nitakiwa kukifanya kulingana na script na kuniambia, ni lazima nikipende kwa sababu siwezi nikakichukia kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo nilikipenda tu, niliupenda uhusika wangu. Changamoto ni nyingi kwa kweli kwenye hii movie ambayo nilipitia tukiwa location, lakini kila mtu ana mapungufu, ila kuna wakati ambao unapewa script fulani alafu unaisahau. Sasa ukisahau ile script alafu mwambie tena director kuelekeza upya, kidogo kunakuwa na kauzito, director mwenyewe anaweza akawa amemind kidogo, kwa hiyo inabidi tu utulie tu, huna namna. Kwa hiyo ni changamoto tu ambayo nimeipitia location, japo ni kawaida. Mashabiki zangu au mashabiki zetu, mimi ninachowaambia ni kwamba tunashukuruni kwa kutufuatilia, na naamini mtaendelea kutufuatilia kwa sababu sisi bila nyinyi hatu, ila nyinyi bila sisi mnaweza mkawepo, kwa sababu sisi hapa tunategemeeni nyinyi, ila nyinyi hamtutegemei sisi, kwa sababu sisi tusipokuwepo watakuwepo wengine watafanya. Lakini mimi ninachowaambia ni kwamba msituchoke, sisi bado tutaendelea kuwepo na tutaendelea kuleta kazi nyingi zaidi, ila tu endeleeni kutufuatilia kwa kufuatilia channel yetu hii ya Thelightseries ambayo ndio imebeba movie nzima ya The Girl. Na washukuru pia na hivyo. YouTube tunapatikana kwa jina la Thelightseries. TikTok pia ni Light Series na Facebook ni Thelightseries. Pote ukiingia unatupata.
Hello, kwa majina naitwa Simforoza Mkomange, ni mwenyeji wa Ifakara, ila kwa sasa nipo Dar es Salaam. Mimi ni msanii, ni mwigizaji wa filamu ya The Girl. Kwenye movie hii ya The Girl nimetumia uhusika kama wa kibaraka wa Akada. Sini iliyokuwa ngumu kwangu ni ile sini ambayo tuliokuwa tumecheza kule chini, mimi na mwalimu wa Jovina. Kwa kweli tulipambana sana. Ile ilikuwa ni ngumu kwa sababu chini kulikuwa kuna matope, kuna maji. Kwa kweli sini ilikuwa ni ngumu sana kwangu, lakini nilipambania nikafanikisha. Sini ambayo ni pendwa kwangu ni ile sini ya kipande cha kwanza. Ile sini nilicheza, yani ndo mara yangu ya kwanza kucheza ile sini, lakini nilijikuta nimeperform vizuri sana. Hii tamthilia naizungumzia ni nzuri sana, nimeipenda kwa sababu tumeicheza, yani kila mtu kacheza vizuri kwa kweli kwenye hii tamthilia. Ya, usika wangu nimeupenda. Changamoto tuliopitia, muda mwingine unakuta director kwa kweli tunakuwa tunamsumbua, kuna vipande huwa hatushiki. Yani unakuta hivyo muda mwingine anachukia, anazima kamera, anaondoka. Tunamwomba msamaha, tunaendelea na kazi. Msisahau kubonyeza hicho kikengele hapo chini ili kupata habari zetu. Tunawapenda. Karibuni.
Kwa majina naitwa Kikwete Isa Mbogo, ni mzawa wa Chalinze, lakini kwa sasa hivi nipo Dar es Salaam. Mimi ni msanii, nipo kwenye kikundi cha Thelightseries. Kwenye hii movie nimetumia uhusika wa Kibaraka. Uhusika wangu kwenye hii movie nimehusika kama Kibaraka ambaye nilikuwa naagizwa na mkuu ili niweze kutimiza majukumu yake anayonituma. Sini ambayo ilikuwa ngumu kwangu ni sini ile ambayo nilitakiwa nitolewe nafsi nilipomkosea mkuu. Pale alitaka kwamba niende mazima chini. Kile kipande kiukweli nilikirudia rudia mara nyingi sana. Sini pendwa nilipenda ile sini ambayo nilienda kuiba chupa kwa mkuu na kuweza kuileta kwa vijakazi wenzangu. Hii tamthilia naizungumzia kwamba ni tamthilia ambayo Ina mafundisho ndani yake na ni tamthilia ambayo ina mafunzo mengi sana ndani yake. Changamoto ambayo nilipitia location ni zipo nyingi, kwa sababu ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza kuangalia kamera. Kwa hiyo nilipitia changamoto nyingi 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 sana, kwa sababu sikuwahi kuigiza kupitia kamera. Kwa hiyo director alikuwa ananielekeza jinsi gani nilivyokuwa nakosea, jinsi ya kutoa maneno na jinsi ya kuiangalia kamera inavyotakiwa. Kiukweli nilipitia changamoto nyingi sana. Kwa mitandao ya kijamii watazamaji zetu, tunapatikana YouTube kwa chaneli yetu ya Thelightseries. Lakini pia TikTok tupo pamoja na FB. Jina ni hilo hilo Thelightseries, tunapatikana.
Mimi naitwa Emmanuel Jambo Siko, ni mzaliwa wa Shinyanga ila kwa sasa niko Dar es Salaam Magomeni. Mimi ni msanii. Mimi kwa hii movie ya The Girl nimetumika kama kibaraka. Sini ilikuwa ngumu, ni sini aliyonituma mkuu niende kumuletea Jovina. Baada ya kufika pale, libidi nitumie akili, nguvu nyingi ili kupambana na Jovina. Ila baada ya kufika pale, kabla ya kufika tu alibadilika kuwa nyoka, ananizunguka pale. Baada ya kunizunguka, ilibidi nitumie nguvu, akili ili kupambana na yule nyoka nimshinde, lakini ugumu ulikuwepo, nilipambana naye paka akanishinda. Moto niliyopitia location ni changamoto. Kuna ule moshi mlikuwa mnauona live. Ule moshi sio kusema kwamba ni edit, hapana. Yule ni yani ni live yani. Baada ya pale tulivumilia, tukashuti. Baada ya kushuti tukamaliza, tukavumilia na ule moshi. Tukimaliza kushuti tunatoka, baada ya kukoa tunakoa ili tumalize location yetu salama. Bas.
Hello ladies and gentlemen, kwa majina naitwa Omar Idrisa Ali. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni Mwembe Chai. Pia mimi ni msanii kutoka katika channel ya Thelightseries. Mimi nimetumia uhusika kama kibaraka wa mkuu wangu anaitwa Akada. Mimi uhusika wangu kwa ufupi nilikuwa kama ni mtu fulani mwaminifu ambaye nilifanya makosa kwa muda na nikafungiwa, ila lilipotokea jambo la umuhimu la kulifanya nikahitajika kwenda kulifanya. Sini iliyokuwa ngumu kwangu ilionisumbua ni sini ambayo wakati naenda kupigana na Jovina, yani sini ile nilikuwa inanibidi nitumie akili nyingi, yani akili nyingi, nguvu nyingi mpaka kuiperform ile kazi mpaka watu waipende. Changamoto niliyoipitia location ni changamoto ambayo nini, yani kiufupi ni mazingira yalikuwa mabaya, yani mtu ulikuwa unafanya kazi lakini unaogopa nini, mtu unaweza ukaumia, yani kiufupi mazingira yalikuwa mabaya, ndio changamoto. Watazamaji wetu wa Thelightseries, mimi ninachopenda ni kuambia, yani msikose kufuatilia nini series hii iliyokuwa nzuri ambayo inaitwa The Girl Return of Jovina. Maanake katika series hii kuna vitu vingi vya kujifunza. Mfano nini, asilimia nyingi za watu wa sasa wana imani potofu ambao nini hawaamini kabisa kwamba nafsi ya binadamu wakati binadamu anapolala inaweza ikatoka. Katika mitandao ya kijamii mimi natumia jina moja tu, Mr. Makoti basi.